Tamu. Kuna maswali mengi sana najiuliza katika kichwa changu, alafu na kosa jibu kabisa. Kiukweli mara nyingi najiuliza, lakini nakosa nakosa jibu. Ni hivi, nikaamua leo kwa kutoa auti kwa maana yangu, angalau niweze kukuuliza hilo swali alafu nipatie jibu basi. Kuna tatizo gani au kinaendelea nini wewe na bosi wetu?
Kwa kweli mimi na bosi hatuna matatizo, ila ni mambo madogo tu hapo ambayo yanakuwa yanaingiliana.
Ndio. Kama yapi?
Kiukweli mimi bosi ananitaka.
Kwa hiyo bosi anakutaka?
Na ni muda mwingi sana amekuwa akinisumbua mpaka hali yote unaona inatokea hiyo vurugu nini, yote ni kwa sababu ananitaka. Hata hivyo pia yani bado sijampa jibu sahihi. Kwa ndio maana unaona zinakuwa vurugu.
Sawa sawa. Sasa kwa nini usitafute kazi sehemu nyingine? Find another job from that place another place. What do you think?
Kweli kutafuta kazi nyingine siwezi kwa sababu si unajua sisi mabinti. Alafu hasa bosi anapokuwa anakutaka huwezi kumkubalia moja kwa moja kwa sababu unajua ana pesa. Kwa unajua kuna vitu anaweza kunifanyia. Mimi naona niendelee pale, labda anaweza kunifanyia vitu vizuri. Au uko unaonaje kwa hiyo?
Kwa hiyo napenda.
Sio sana. Ila akinipa naweza nikakubali. Ila ameniambia kwamba una maagizo yangu. Hata mimi mwenyewe kwa nimefikiria kwamba nitakuona wapi uniambie, lakini vizuri kama hapa ukiniambia maagizo aliyokuachia.
Unajua bosi amekwambia kama kuna maagizo kwangu. Maagizo ninayo. Ninayo kweli maagizo. Amesema kuanzia leo, siku ya leo, kwa muda huu wa leo, wewe pale katika ofisi ile kazi basi. Kwa sababu yeye bosi ameniambia kwamba wewe ndo unamtaka.
Sasa bwana naona kuwa kama mshamba. Asa mimi yule bosi ananitaka, yani kaanza kutafuta sehemu kazi nyingine. Hivyo vitu navipata wapi? Wakati mimi pale ndo nategea nipe ugali alipe nyumba. Au unaona unanitaka? Maana nyie hamkawii kwanza kuzungukana na mabosi wenu.
Nikutake?
Sijui tufike muda tuwe serious ujue. Mimi naanzaje kuachishwa kazi? Naanzaje? Kosa langu lipi mimi mpaka naachishwa kazi? Hapana. Nyie kuna kitu mnachozungusha wewe pamoja na bosi wako. Kuna kitu najua tu mnanitafuta. Hiyo yote ni sababu mmekaa chini mmeniundia njama mnifukuze kazi, si ndivyo eh? Mimi naanza kuishije sasa? Sina kazi sasa, naishije? Eh? Naishije sasa niambie, maana wewe ndo na bosi wako mnajuana. Mmepanga mnifukuze, si ndivyo? Mmeona mimi nafaidi sana hapo ofisini, si ndio eh? Eh? Si ndivyo nakuuliza?
Na amesema baada ya wiki moja utakuja kuchukua mafao yako yote.
Mimi kodi ya nyumba nalipia na mimi mwenyewe ndo vitu vingi vyote nategemea hapo ofisini. Lakini mbona mnataka kunifanyia hivyo? Nimekukosea nini sasa mimi mpaka mnifikie hatua ya kunifukuza kazi? Mlipanga, si ndivyo? Si mnataka niwapishe? Asanteni sana. Na ninawashukuru sana wewe na bosi wako.
Dada. Mambo.
Poa.
Naona uko peke yako hapo.
Kuna mtu namsubiri.
Una chat tu. Mzungu mjanja.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani tushinde vitu vingine vya kufikiria tu tuna chat. Na katika WhatsApp kaka kuna magrupu, kuna sehemu na magrupu yani watu wana chat kutwa nzima, ukiingia saa 1 asubuhi mpaka usiku saa 2 watu wana chat kama hawana kazi.
Zungu noma sana. Kuna mtu mwingine mwana anaposti mara anaposti miela, anaposti labda mivyakula, mibia, minini. Sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni kweli? Ana kazi gani? Alafu kila siku mwezi mzima shughuli zake ndio hizo hizo.
Umeona kumbe hata wewe.
Eh?
Umeona kumbe hata wewe.
Uko peke yako. Sasa kaja hapa kuna bia hapa iko peke yake hapa.
Hapana, maana nimekaa hapa kuna mtu namsubiri.
Au mimi naweza kuja kukaa hapo?
Hapana, maana yule nimsubiri hapa afu akija akinikuta nimekaa na mtu. Bora angekuwa msichana, mwanaume atakuwa sio vizuri. Sio kama sitaki, ila unajua heshima ni kitu cha bure.
Sasa au nani basi namba basi simu tuchat kama unavyochat hapo.
Sasa kangu kama nimeshindwa kuruhusu kuja kukaa hapo, na hisi naweza nikakupa namba yangu ya simu. Basi jibu nalo kitu ambacho hakiwezekani.
Utake?
Hilo jibu sio swali kwa sababu nimeshajibu tangu mwanzo.
Sasa unanipa namba unipi? Unanipa namba ya simu unipi? Weka namba. Hapo lako nikupigie simu ukatae. Takufumua bongo. Ndio hii kweli?
Eh, tujaribu ya.
Au lako nipige alafu nisikupate. Hii ndio dawa wanawake viburi kama nyinyi. Saa 2 anakupigia. Sawa? Sawa?
Ndio.
Kama ulivyo maagizo ile tulipoongea juzi. Huyu ni mgeni wetu.
Sawa sawa.
This is our guest.
Huyu
Naitwa Mr. Richard.
Richard. Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Na katika lile swala ambalo umeongea kuhusiana na masekretari ambao wanasumbuaga, nimejaribu kukaa chini nikafikiria mimi mwenyewe nikaskuti, nikaona lazima tufanye changing quota.
Haina shida mdogo wangu, haina shida. Ili mradi kama anakuwa anafanya kazi vizuri, haina shida.
Kwa hiyo huyu ndo sekretari wetu sasa.
Aha. Sawa, karibu sana bwana.
Asante.
Ana uzoefu wa kutosha sana.
Nishafanya paka pale Serengeti.
Serengeti mbuga za wanyama. Huyu amefanya pale sekretari wa wanyama.
Sawa sawa. Sawa. Lakini unaitwa nani?
Naitwa Mr.
Haya, karibu, karibu bwana, karibu sana.
Richard. Asante.
Amesomea China hizi shughuli.
Sawa sawa, hamna tatizo.
Ndio.
Sawa, hamna tatizo. Sasa ni subiri hapo nje.
Nje ila kazi safi kabisa.
Hapo nje. Haina shida.
Asante sana mdogo.
Haina shida pamoja.
Nashukuru sana.
Usijali ndugu yangu.
Asante.
Sekretari. Sekretari dume.